Naam, ni Jumatano njema kabisa. Uko nami yule yule Sudi Mohamed Keki Jodalas, na siku zote nawaeleza kwamba tunapewa shavu na Force Studio ambao watu hawa wamejikita katika masuala ya video shooting na photographics. Ukitaka kazi njema wacheki wao. Wao wanasema we frame the memories. Njoo tengeneze nao historia ya picha njema na kazi bomba kabisa. Pia tuna Low Winds. Hawa Low Winds wao wamejikita katika masuala ya umeme zaidi. Wana store umeme katika manyumba, wana supply vifaa vya umeme. Ukiwa unahitaji bidhaa bora za kiumeme na kazi njema ya umeme zaidi, wa check Low Winds. Pia tuna Mwanza Sportswear. Hawa ndio watu wajanja hapa mjini Mwanza, wanavalisha watu wote jezi kali, na sasa wana ofa yao kubwa kabambe kabisa. Ofa hii kuna jezi zinapatikana kwa shilingi 20,000 na jezi zingine zinapatikana kwa shilingi 10,000. Wacheki Mwanza Sportswear, wanapatikana maeneo ya Daraja la Masai karibu na Uhuru Street. Pale utakuta duka lao wameandika Mwanza Sportswear, ndo wanauza jezi zao. Karibu sana Mwanza Sportswear. Niko hapa na mwanachama wa Dar Young Africans kutokea hapa Mwanza, pia ni msemaji wa tawi la Mwanza mjini. Atajitambulisha kwa majina yake kisha tutaendelea na mengine. Unaweza kujitambulisha ili watu wakakujua msemaji wa Mwanza tawi mjini.
Yo, mimi naitwa nimeanza yo. Sawa bana, mimi naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini, tawi kubwa kabisa ndani ya jiji la Mwanza. Ila tu hatuchezi.
Umenishangaza sana kwa neno hatuchezi, maana ndo umeshikilia hapo. Ila nakumbuka baada ya dabi kuahirishwa mlienda paka Bunju kuwafuata mnaoita mai wenu. Au sasa hivi mnasema mchezi, wakati mai wenu wamekubali kucheza.
Hatuchezi kwa sababu tuna sababu za msingi. Tuna sababu za msingi ambazo inatakiwa tuweze kuzifahamu, kwa sababu chukulia kwamba wewe ni shahidi. Sisi tuliweza kutoka hapa kusafiri zaidi ya magari matano kutoka Mwanza kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya ile mechi. Tumelipa viingilio kama mashabiki, wanachama wa klabu ya Yanga, wapenda soka, lakini pia Watanzania ambao kwamba katika kile kiingilio chetu kuna kodi zinakatwa pale. Kwa hiyo sisi tuna support serikali, lakini pia kuna watu ambao wanakuja wanapindisha pindisha mambo. Tunataka tuweze kufahamu cha kwanza sababu ambazo zilipelekea ile mechi kuweza kuahirishwa, sababu ambazo zilipelekea ile mechi kuahirishwa, na barua walitoa wakasema watafanya uchunguzi, wataleta majibu kabla ya kupanga tarehe mpya. Kwa hiyo vitu vyote inatakiwa tuweze kuvifahamu. Huwezi kutupangia mechi mpya, tarehe mpya ya mechi wakati hakuna chochote. Nani aliyewajibishwa? Nani aliyekosea katika lile jambo? Hakuna chochote ambacho tumepewa taarifa yoyote. Kwa nini tunaendesha mambo kienyeji? Kwa hiyo sisi kama Yanga, mimi binafsi kama mwanachama wa klabu ya Yanga na msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini, nasimama pia kama kiongozi wa Yanga Mwanza. Sisi msimamo wetu uko pamoja na viongozi wetu wa klabu ya Yanga. Sisi tuko pamoja na viongozi wetu wa klabu ya Yanga. Hatuwezi kuwa kinyume na viongozi wetu, kwa sababu ambacho tunataka tusimamie ni maslahi mapana ya mpira wa miguu wa Tanzania, lakini pia tunataka watu wanyooke, wanaongoza mpira wanyooke, watoke kwenye yale mahaba, watoke kwenye zile hisia, miemko ya kuongoza timu na kupendelea baadhi ya timu alafu timu nyingine unazikandamiza. Tunataka tutoke huko.
Unaposema waache kupendelea baadhi ya timu na timu zingine kukandamizwa, hili swala unajua ni tata sana, yani kwamba kuna ushahidi unathibitika timu fulani zinapendelewa na zingine zina nini. Na tukiangalia misimu mitatu nyuma, nyie ndio mmetoa kombe la hili ligi na viongozi ni hawa hawa. Sasa inanichanganya.
Swala la kusema nina ushahidi, vitu vinaonekana uwanjani. Vitu vinaonekana uwanjani. Na ukija kuangalia hata hiyo tarehe 8 ni upendeleo wa wazi. Kwa hiyo huwezi kuanza kuniuliza kwamba nina ushahidi wakati ushahidi wewe mwenyewe unauona. Tarehe 8 hatujapewa sababu za mechi kuahirishwa, na kuna watu walikimbia, walikuja uwanjani pasipo kutoa taarifa yoyote. Hakuna mtu ambaye alitoa taarifa alivyoingia pale uwanjani kuja kufanya mazoezi. Taarifa haikutolewa kwa afisa yoyote wa Yanga, taarifa haikutolewa kwa afisa yoyote wa kiwanja cha mpira wa miguu ambacho kilikuwa kinatumika katika mchezo. Hakuna mtu yoyote alikuwa anafahamu kwamba wale jamaa watakuja kufanya mazoezi pale. Lakini dakika hiyo hiyo wakakimbia kwenda kuandika barua, hatuchezi, na mamlaka husika wakageuka wakaandika na wakakurupuka kwenda kuandika barua kwamba mechi imeahirishwa pasipo kuwa
Ila walifika uwanjani, waliwasiliana na meneja, wakasema alimpigia simu hadi kamisa, ila bado watu wenu mnaoita sijui ni wanaitwa mabouncer au sweat guard wale walikataa.
Wewe nani uthibitisho uko wapi kwamba walikuwa ni watu wa Yanga? Sababu pia tuwezi kuzungumza tu maneno, Na ndio maana wao walisema katika barua yao ya kuahirisha mechi, walisema kwamba wataleta ripoti kamili ni kipi ambacho kilijili. Kwa hiyo watu wengi tunahoji hapo ili tujue ni hao mabaunsa wanaosema ni wa Yanga kweli, na kama kuna wauni tu walijitokeza wakaenda pale wakafanya hicho kitu. Kwa hiyo tunataka vitu sahihi, tunataka uhalisia, hatutaki propaganda wala uongo. Tunataka watu wasimame katika ukweli, kwa sababu huwezi kusema kwamba ni mabaunsa wa Yanga wakati una uthibitisho.
Kwamba ila kuna mabamso wanaotamkwa. Unaamini kwamba viongozi wote wa Simba hawafahamu baadhi kabisa watu hao wanatoka Yanga? Unaamini kuna hilo swala? Kwamba au na nyie Yanga mfahamu baadhi kabisa mabamso ni wa Simba, au muamini hilo swala?
Sisi hatuamini hilo, na mimi sina uthibitisho wowote kwamba walikuwa ni mabaunsa wa Yanga, kwa sababu Yanga ana uwanja pale, ule uwanja sio wa Yanga. Ule uwanja ni
Ila swala la kulinda uwanja huwa ni kawaida ya timu hizi mbili, Young Africans na hawa Simba, huwa wana kawaida kulinda uwanja katika michezo hii yenu hii ya dabi.
pale, walikuwepo watu wengi, hawakuwepo watu wa Yanga pekee, walikuwepo watu wengi, walikuwepo watu wa kila aina pale, walikuwa wamejaa pale. Kwa hiyo ndio maana narudia kusema kwamba huwezi kusema kwamba ni Yanga, kwa sababu kulikuwepo na umati wa watu pale, walikuwepo watu wengi ambao kwamba hawajulikani kwamba walikuwa ni wa club gani, lakini uhalisia ni kwamba sisi ambacho tunahitaji cha kwanza tusimamie katika misingi ya kisheria. Jambo la pili, mambo yanyooke, viongozi waongoze kwa haki, haki itendeke. Na hiyo tarehe 8 tunataka watu wasimamie kwenye kanuni, wasimamie kwenye utaratibu kwamba baada ya kuahirishwa mechi ni kipi ambacho kilisababisha mechi iahirishwe, na je, ikitokea mtu ameshindwa kufanya mazoezi kabla ya siku moja mechi kuchezwa, sheria inasemaje kwa yule ambaye ameweza kumzuia kutokufanya mazoezi? Sheria inasemaje?
Hapo kuna kumzuia. Watu gani walimzuia Simba?
Wahusika sasa ambao waliweza kuzuia. Kwa
Nani anakuwa anamiliki uwanja? Nataka niulize kabla ya hiyo
mmiliki wa uwanja ni serikali, sio sisi.
kuelekea mchezo kwamba muda gani unakuwa mwenyeji anapewa ule uwanja kumiliki.
Narudia tena, mmiliki wa uwanja sio sisi, na ndio maana inatakiwa uchunguzi ufanyike, tupewe ripoti.
Tunaongelea kanuni za mpira, yani kwamba umiliki wa uwanja ni serikali. Nani anakuwa anaona ile mechi? Ni serikali au Yanga?
Tulikuwa tunashirikiana wote, sisi ni wenyeji wa mechi, lakini wakati huo uwanja upo chini ya mamlaka ya serikali, meneja wa uwanja yuko pale. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba walikuwepo watu wengi pale ambao kwamba inawezekana meneja ameweka watu pale kwa ajili ya kuangalia uwanja, kwa ajili ya kulinda mali za serikali.
Kwa nini?
Kwa hiyo na ukichukulia kwamba kulikuwa na kesho yake kulikuwa na mechi kubwa. Kwa hiyo hilo swala tulikuwa tunataka tujue nani aliyekosea na amekosea kwa mantiki ipi na kipi ambacho kinachukuliwa kwa yule aliyekosewa. Kanuni zinasemaje kwa mtu aliyekosea?
Kwa hiyo kuna hizo kanuni, kwa hizo kanuni waliomiliki uwanja wamesema ni serikali.
Na
Kwa hiyo naamini serikali inabidi iadhibiwe na shirikisho la soka la mpira Tanzania.
narudia tena mtangazaji, mimi sijashutumu mtu wala sijahukumu mtu. Nimesema uchunguzi ufanyike, tuletewe ripoti nani aliyekosea. Kama kuna mtu alikosea, kama ni meneja uwanja, kama ni Yanga, kama ni Simba, kama ni nani, hata kama ni mimi, nichukuliwe hatua. Umeelewa hoja yangu? Kwenye makosa hakuna huyu ni nani, huyu ni nani. Sheria huwa ni msumeno, inakata pande zote. Nani aliyekosea? Tuletewe ripoti. 1 2 3, hawa ni watu fulani ndio waliofanya 1 2 3. Haya. Baada ya hawa kukosea, baada ya hawa kutokufanya mazoezi, kanuni inasemaje kwamba wasuse wasicheze, waandike barua kwa umma kwamba hatuchezi.
Fahamu.
Sasa hiyo ndio tunataka kwamba kanuni inasemaje baada ya hawa kutokufanya mazoezi. Kanuni si zipo za bodi ya ligi zinasemaje pale kwamba watu wasipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi wagomee mechi, sababu hatujaziona. Unapangaje mechi, ratiba ya mechi mpya wakati ile ya mwanzo haijulikana? Kwa hiyo tukiacha mambo haya yaende tu kiolela olela, tutakuwa tunaua mpira wa Tanzania.
Nataka kujua kabla uchunguzi hujafanyika na mpaka sasa tunalilia uchunguzi, tayari nyie viongozi wenu wa Young Africans na nyie mashabiki na wanachama mlishaenda kushtaki kesi CAS, ikiwa bado mjapita huku chini. Sasa inakuwa kwamba hamkujua sheria inasema vipi, au kwamba mliamua tukonje twende tu kwanza tukatingise kiberiti huko juu.
Waandishi wa habari inabidi mjitahidi sana, kwa sababu nyinyi pia mmekuwa miongoni mwa watu ambao wachambuzi wa Tanzania Wamekuwa pia sasa hivi wakifanya kazi kwa miemko mikubwa sana. Miemko, lakini pia njaa zimekuwa zikiwasumbua sana. Watu wanafanya wanaenda kinyume na maadili ya kiuandishi. Yaani wamekuwa kifojifoji tu. Ngoja nirejee Yanga akwenda kule kwa sababu hajapita huku. Ila utaratibu huku ni kwamba watu hawakuzingatiwa. Baada ya kupeleka malalamiko yao hawakuzingatiwa. Umeona eh? Hawakuzingatiwa. Baada ya kuona kutokuzingatiwa ikabidi wafanyeje? Ikabidi wasogee sasa huko juu kabla ya ule muda ambao wa kupeleka malalamiko kule haujaisha. Yaani waende ndani ya siku 21 ile sakata wao wamelipeleka kule, umeona eh? Kwa viongozi wetu walifanya wakiwa wanatambua kabisa, na wanasheria wetu wamefanya kazi nzuri kabisa. Kwa hiyo swala la kurudishwa huku pale ambapo mwanzoni hatukuzingatiwa likawa ni gumu tena, hatuwezi kurudi pale kwa sababu mwanzoni tuliopelekea, lakini hawakuweza kutujibu, hawakuweza kutuzingatia, ndio maana tukaenda kule. Na watu wengi ambacho hawajui ni kwamba kasi hawajasikiliza kesi yetu, wameturudisha kwanza tusikilizwe huku, alafu baadaye sasa sisi tukiona mambo hayaeleweki ndio turudi tena kule. Lakini sasa tuwezi kwenda kwa yule yule mtu ambaye mwanzoni tulienda kutuzingatia. Kwa hiyo swala la msingi sisi tunataka tu mpira wa Tanzania unyooke, viongozi waweze kunyooka, kila ambacho wanakifanya wahakikishe kwamba wanasimamia sheria, wanasimamia utaratibu. Na anachokwambia kwamba sisi hatuchezi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Hatuchezi. Hatuchezi.
Umesisitiza neno hatuchezi, hamna imani na viongozi, ambao viongozi hamna imani nao, bado mnaenda kushiriki ligi, zinasalia kama mechi tatu mnazo mkononi mpaka sasa. Kwa hiyo kwamba hao viongozi wanaotamani hamna imani nao, mnaamini labda wakitoka mtaenda kucheza hii ligi yao au hiyo mechi hamtaicheza tena?
Mwandishi, mtangazaji, narudia tena. Sisi tunataka wahusika wawajibishwe. Sisi tunataka sheria zisimamiwe. Yaani unaniuliza yale yale maswali ndugu yangu.
Ninachomaanisha ni kwamba mmesema mchezi, hamna imani na viongozi, ila bado viongozi wako pale pale na mechi zinaendelea, na mechi ni hizi hizi za ligi. Au viongozi hamna imani nao, bado mechi ratiba zingine mnazifuata ratiba zao, au sieleweki?
Viongozi wapo pale kwa ajili ya kusimamia tu utaratibu. Mambo mengine yataendelea hata kama wasipokuwepo. Wataingia watu wengine wataendelea kusimamia zile zile sheria. Ukiwa kiongozi sio kwamba wewe ndio unamiliki ile sheria. Wewe utaisimamia ile sheria, utasimamia ule utaratibu. Kwa hiyo madai yetu sisi ni kutokana na mambo ambayo yamejitokeza hivi karibuni, na kwamba sasa hivi watu wameamka, watu sasa hivi wana elimu, watu sasa hivi wameelimika. Kwa hiyo watu sasa hivi wamenyanyuka kutoka kwenye yale mazoea, ndio maana wanadai haki. Ili ina maana kwamba hao wakiwajibika, kuna wengine watajifunza, watasimamia utaratibu. Kwa hiyo tunataka watu wawajibike, yule aliyekosea awajibike. Kwa nini mechi iliahirishwa? Ndio kitu ambacho sisi tunataka tukifahamu, yaani sababu za msingi kwa nini mechi imeahirishwa.
Unaamini wakiwapa sababu zao mtaziafiki?
Wakinipa sababu, ina maana wakinipa sababu ya mechi kuahirishwa, tayari kuna watu ambao watatakiwa wawajibike. Ukishanipa sababu tayari umeshagundua kiini cha tatizo na nani mwanzilishi wa kiini cha tatizo. Kwa hiyo kuna watu lazima wawajibike.
Nani mwanzilishi? Nani mwanzilishi?
Siwezi kujua, ndio nawasubiri wao kwa mujibu wa barua yao kwamba watachunguza. Wao si ni viongozi, wana mamlaka. Wao ndio waliahirisha mechi na wao ndio walitoa sababu kwa nini wameahirisha mechi, na wakasema watachunguza zaidi ili kuleta taarifa rasmi kwa wananchi. Hatujapata hiyo taarifa. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni wao waweze kutupa hiyo taarifa, kwa sababu wao ndo walioahirisha hiyo mechi, na kama waliahirisha, ina maana kuna sababu za msingi ambazo wanatakiwa waweze kutupatia sisi wananchi. Tumelipa viingilio vyetu, klabu imeandaa, klabu mwenyeji ambayo tulikuwa ni sisi Yanga, tumeandaa, tumeingia hasara.
Na kweli mlidai milioni 500 fidia kuna ile kesi.
Kuna wadhamini wako pale, watu wameingia hasara. Kwa hiyo kiufupi tu, kuna watu huku chini wameumia. Kiongozi lazima uweze kujali maslahi mapana ya wale watu ambao unawaongoza. Sio kutumia miemko, sio kutumia mabavu, wala sio kutumia hisia. Lazima uhakikishe kwamba wale unawaongoza unakuwa na moyo wa huruma, unakuwa na moyo wa upendo, lakini pia unawajali. Kama kiongozi haujali hata maumivu ya wananchi, ambao umeweza unawaongoza, hilo ni tatizo kubwa sana. Mimi nimelipa 90,000 ndugu yangu. Nimekata tiketi tatu za VPB 30 30 30 kwa watu watatu. Lakini hiyo pesa yote imekufa. Nimelipa nauli kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwenda na kurudi, si kulala pamoja na kula njiani, si chini ya siku tatu. Siku tatu, siku nne. Zaidi ya 350,000 inaisha hivi hivi inapotea, alafu mtu anakuja anazungumza kila rahisi. Nchi inaumiza. Haya mambo yanaumiza. Viongozi, baadhi ya viongozi hawatendi haki, wakati unaona kabisa nia ya mama yetu, rais wetu wa nchi, anajali swala la michezo, anataka watu tufike mbali, anataka vilabu viweze kukua, watu waweze kuenjoy, lakini kuna watu wachache wanakuja wanaleta mambo ya hisia, mambo ya ushabiki, mwisho wa siku wanaharibu. Kwa hiyo hilo hatuwezi kukubali. Na hakuna radhi yoyote ambayo tumeshaomba kama mashabiki, nikizungumzia upande huo pia. Wanachama wa club, hata sio upande wetu tu, na upande pia wao wenzetu ambao wanashadidia hili swala, wanaona kwamba ni kwao ni fair. Na kwa taarifa tu nikwambie, wamekuwa ni waongeaji sana mtaani. Na kuhakikishia hata leo hii tukiamua kwamba twende uwanjani, wala hawawezi kutufanya chochote. Tutawafunga tena goli nyingi sana. Nyingi sana. Wao wamekuwa wakiwekeza sana propaganda nje kuliko uhalisia uwanjani. Na mara nyingi wamekuwa wakisema hivyo, wanasema wanapiga kelele, tukiingia uwanjani sisi tunapiga. Tukiingia uwanjani sisi tunakunguta. Tukiingia wananyamaza kwa muda, wakijisahau wanaanza tena mdomo. Tukiingia uwanjani tunapiga. Kwa hiyo sisi hatuogopi mtu yoyote. Kuna mchezaji wao wanamtazama sasa, sijui ndo kwenye timu ndo peke yake. Mchezaji wao huyo wanamzungumza, wanamuimba sana. Mchezaji mmoja muda wote anaimbwa huyo. Sasa timu inakuwaje na mchezaji mmoja ndugu yangu? Sisi hatuwezi, tuna wachezaji. Tuna wachezaji ambao wameshafanya mambo makubwa. Tuna wachezaji ambao wana CV kubwa. Tuna wachezaji wana uwezo mkubwa kweli kweli mpaka sasa hivi. Hakuna beki bora kumzidi Dickson Job hapa Tanzania kwa sasa. Nadhani naweza kusema hata East Africa. Hayupo. Hayupo kwa sasa hivi kwa kile ambacho anakifanya. Hakuna kiungo bora ambaye ameweza kufanya makubwa East Africa kama Khalid Aucho. Kuna mwamba wa Lusaka Chama yuko pale, ameweza kufanya mambo makubwa sana. Tuna Pacome, ile ni talented kabisa. Sio yule, sio mtu wa kukimbia tu uwanjani anakimbia na mpira, hapana. Anaucheza mpira, amezaliwa nao. Kwa hiyo hatuwaogopi wao, wala hatuna uoga wowote. Wanazungumza lakini pia wanaogopa. Yaani wanazungumza lakini tukisema tunaingia uwanjani watashtuka kweli kweli. Watakimbia, wanaweza kukimbia tena mara pili. Lakini sisi ambacho tunahitaji sheria. Tunahitaji utaratibu uzingatiwe, ufatwe. Huyu kakosa, chapa rungu. Huyu kakosa,
Kwa hiyo busara iwe mwisho kuanzia sasa.
busara iwe mwisho. Hatutaki busara tena, hatutaki busara tena.
Msemaji wa tawi la Mwanza mjini.
Hatutaki busara tena. Na tunamwambia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia, tunaomba uongoze mpira kwa utaratibu na sheria, usipendelee timu yoyote. Kuna madudu yanaendelea hapa mpaka sasa hivi. Juzi kati tumeona mechi hapa watu wamecheza dakika karibia 124. Wapi na wapi? Vitu 124.
Dakika mia ngapi? Dakika mia ngapi?
Vitu kama hivyo tunavilalamikia.